Nimejionea hali halisi ya barabara hii. Leo si mara yangu ya kwanza kupita. Nimekuwa nikipita kimya kimya kwa sababu mbunge huyu alikuwa mkorofi sana. Kila siku yuko ofisini anafuatilia barabara hii.
Wewe.
Nilipanga ziara zangu kimya kimya bila kumwambia mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, kuja kujionea hali halisi ya barabara hii. Na mimi niseme tuna wawakilishi wengi wa wananchi, lakini kupata mwakilishi aina ya Jerry Silaa ni wachache sana kuwapata. Nataka niwaambie wazi kabisa. Kwa hiyo leo nimekuja na matumaini. Leo nimekuja na matumaini kwa wanakivule. Nataka niwaambie ndoto zenu za kuwa na barabara nzuri, ndoto zenu za kupunguza vumbi barabarani, ndoto zenu za kupunguza maeneo yenye changamoto kwenye barabara, ndoto hizi zimekwenda kutimia chini ya rais wetu Dr. Samia. Tumpigie makofi mengi sana. Rais wetu amedhamiria sana kuwaletea maendeleo wananchi, lakini inahitaji mwakilishi wa wananchi mwenye kuwajali wananchi maslahi yao. Mradi huu ungechelewa sana kama si Bwana Jerry mbunge wenu, mradi huu ungechelewa sana. Nililazimika mimi na wasaidizi wangu kuwaambia wakeshe usiku na mchana wakamilishe taratibu tuweze kumpata mkandarasi wa kufanya kazi hii ya kujenga barabara hii kiwango cha lami na kuweka taa za barabarani. Tumpigie makofi mengi sana mbunge huyu. Leo nimekuja kuwathibitishia mkandarasi yuko wapi? Wewe mwaje hapo mkandarasi. Njoo hapa, njoo nikukabidhi kwa wananchi hapa.
Tukabidhi baba, tukabidhi baba, baba tumshike shati.
Yuko wapi?
Tunapata shida. Nauli zinapanda kila siku.
Leo Kivule oye! Leo ninawakabidhi mkandarasi anayeijenga barabara hii kiwango cha lami na kuweka taa za barabarani. Mkandarasi ni huyu hapa. Mmemwona?
Tumemuona.
Mmemwona?
Tumemuona.
Yaliyokuwa yanasemwa mnadanganywa, si mmeona kama nilikuwa ni uongo? Najua yalikuwa yanazungumzwa.
Wengi tu.
Mlikuwa mnasema mbunge hawasaidii, si ndio?
Ndio.
Sasa leo mmeamini.
Tumeamini baba.
Nataka niwathibitishie kazi aliyoifanya Jerry Silaa kwenye jimbo la Ukonga ni kazi nzuri inayohitaji kupongezwa sana sana sana.
Sana baba.
Makofi mbona hayatoshi? Aliamka nanyi, alibeba hoja zenu, aliwapigania usiku na mchana.
Ndio baba, ndio.
Kila alipokaa bungeni kiti hakikualika. Alizunguka kwa mawaziri wenzake kwenda kuwaomba miradi. Mradi huu isingelikuwa Jerry Silaa leo mradi huu usingekwenda kutekelezwa. Nawaambia wazi kabisa.
Ndio kweli baba, kweli.
Mnanisikia? Yeye ameupigania kwa nguvu zake zote, na ndio sababu rais wetu Dr. Samia akaridhia mradi huu utekelezwe mara moja. Sasa leo tumemkabidhi mkandarasi. Thamani ya mradi huu ni shilingi bilioni 30, na mkandarasi amekwisha kabidhiwa fedha alizoomba zote. Fedha alizoomba amekabidhiwa.
Ndio baba,
Maana yake ni kwamba haidai serikali. Si nimeeleweka hapo? Haidai serikali kwa hatua hii ya kwenda kuanza mradi huu. Kwa hiyo niwaombe wananchi tuendelee kuwa na subira.
Amina.
Maendeleo ni hatua, na hatua hizi sasa zimewafikia wanakivule.
Kabisa baba.
Ninawapongeza kwa kuwa na mwakilishi mzuri, kuwa ni mbunge mwakilishi ambaye alibeba maono yenu na kwenda kuwatetea ndani ya ubunge.
Kweli kabisa.
Jerry hakulala kwa ajili yenu, alihangaika kwa ajili yenu. Hakuna wakati ambapo alikuwa anapiga simu sana kuhusu mradi huu ambao alitamani kuona mradi huu umekamilika mara moja. Na mimi nawaelekeza wasaidizi wangu, makubaliano yetu na mkandarasi ni kukamilisha mradi huu mara moja.
Maana yake ni kwamba ukamilishaji wa 100% mradi huu ifikapo mwezi wa 4 mwakani, mradi huu wote uwe umekamilika kwa ujenzi wa barabara za lami, na lami yake sio lami hizi za kawaida, kwa sababu mradi huu ni wa Benki ya Dunia.
Ndio baba.
Hata malipo yake sio malipo ya kawaida kama malipo ya kawaida kwenye miradi mingine. Mkandarasi tunamlipa vizuri kwa sababu tunataka barabara itakayodumu miaka 50, miaka 100 ijayo.
Hadi tumezeeka.
Si nimeeleweka hapo?
Wewe.
Pamoja na taa za barabarani, kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu.
Tunamwamini Mchina. Tunamwamini Mchina.
Ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu, ni lazima mkandarasi eneo hili la Kivule mpaka barabara kuingia Banana liwe limekamilika mwezi wa 10 mwaka huu, kwenye hatua tuliyokubaliana. Na kama mkandarasi ataweza kuifanya kazi hii na kuimaliza hata mwezi wa 10 akamaliza kilomita 12 zote, serikali haina tatizo la kumlipa fedha zote kwa serikali kwenye miradi hii. Fedha tunazo za kutosha.
Ndio.
Si nimeeleweka vizuri? Serikali haina changamoto ya fedha kwenye miradi hii.
Baba. China tuajiri.
Rais Samia ametenga fedha za kutosha kwa ajili ya miradi hii. Kwa hiyo ni wajibu wa viongozi wa wilaya na mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na timu ya TARURA kuhakikisha kwamba wanamsimamia mkandarasi ipasavyo. Nataka nirudie, hakutakuwa na nyongeza ya siku hata moja ukamilishaji wa mradi huu. Mkandarasi akizembea, tutachukua hatua kwa namna ya taratibu za kimkataba zinavyotaka.
Mwambie.
Na kwa wasaidizi wangu, mmenisikia mkuu wa wilaya, mradi huu ukichelewa, maanake na ninyi mtalazimika kuwajibika.
Kuzingatia.
Kila mmoja ni lazima ajipange kusimamia miradi hii ambayo Rais Samia ameileta kwa wananchi wake, kwa sababu rais huyu anawapenda wananchi wake, anataka kuwanyanyua wananchi wake, hataki kuona mwana Mtanzania akipata matatizo barabarani.
Sana.
Na ninyi wana Kivule mmeteseka kwa muda mrefu.
Sana.
Sasa wakati huu ni wakati wenu, kwa sababu tayari mbunge wenu amekwisha wapigania ipasavyo kuhakikisha barabara hii imejengwa kiwango cha lami na imekamilika kwa wakati. Kwa hiyo niendelee kuwaomba muwe na subira, muendelee kuwa na imani na muendelee kumshukuru Mheshimiwa Jerry kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo ameifanya kwa wana Kivule, wana Ukonga wote kwa ujumla.
Baba.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo hili, niko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya usimamizi ipasavyo kukamilisha mradi huu kwa namna ile ile ulivyomuomba Rais wetu Dr. Samia, na yeye akaniridhia, akanituma mimi mwenyewe nije kuwaambia ukweli wana Kivule kwamba harakati za maendeleo si bure kama kila mmoja wetu anavyoweza kuzani. Ni lazima tuwe na wawakilishi imara ambao wako tayari kubeba fikra zetu, kubeba maono yetu, kubeba shida zetu na kuziwasilisha kwa Mheshimiwa Rais kama alivyofanya Mheshimiwa Jerry, mbunge wa jimbo hili la Ukonga. Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo
Mungu ambariki.
leo ninamaliza longolongo zote zilizokuwepo.
Amina.
Na mimi mnanifahamu, mimi mtu kazi. Mimi si mtu wa longolongo hata kidogo. Na hapa sijakuja kisiasa, nataka mnielewe wananchi wa Kivule. Nimekuja hapa kusimamia kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa kiwango cha lami. Hakuna maneno mengine. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mimi si mbabaishaji, mimi nataka matokeo. Na nimekuja hapa kuhakikisha kwamba mkandarasi anatekeleza barabara hii kiwango cha lami na taa za barabarani. Na hakichelewa sita sita kuchukua hatua. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, endeleeni kuwa na matumaini na rais wetu, endeleeni kuwa na matumaini na viongozi wetu. Tutaendelea kuhakikisha kwamba fikra za wawakilishi wetu tunazibeba na tutakwenda kuzitekeleza mara moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.